Yapo masuala mengine ambayo yanagusa eneo la kiuchumi. Kuna maeneo mbalimbali tunajua kuna uporaji wa ardhi unaendelea. Kwa wanawake wenzetu wafugaji Ngorongoro tunajua kinachoendelea. Kuna wanawake wenzetu wako mikoani huko Mbarali wakulima wa mpunga tunajua kinachoendelea na maeneo mengine. Tunazungumza kuhusu umiliki wa ardhi kwa wanawake, lakini hata wale ambao walikuwa nazo wakizalisha zinaporwa. Kwa hiyo tulitegemea bunge kama enda kuimarisha eneo hilo la wanawake, lakini hatujasikia sauti za kutosha katika eneo hilo. Na hata wakati mtanirekebisha kama imesharudishwa, lakini nafahamu bima ya afya kwa watoto imeondolewa na kuhamishiwa kwa wategemezi na vitu na kuongeza gharama kama hizo. Hayo ndio maeneo muhimu sana ambayo tulitegemea bunge linaloongozwa na mwanamke lingesimamia ipasavyo, mambo yasizidi kuwa mabaya kwa upande wetu wanawake, hasa wa tabaka la chini, lakini ilikuwa tofauti. Lakini lilipokuja jambo linalogusa maslahi ya wanawake wa tabaka la juu, idadi kubwa ya wabunge waliungana na wakalipitisha. Tunafahamu kuna mswada ulipelekwa wa kuhusu mafao ya wenza wa wastaafu. Mtanikosoa kama nimenaniliu. Na hoja hiyo iliungwa mkono na ilipita, si ndivyo? Ni kwa sababu wabunge hao wenzetu wa tabaka hilo la juu wanajinasibisha na hilo tabaka la kati na la juu, na maslahi yao ni hayo. Swala la kukosa taulo, sijui kukosa bima ya mtoto sio shida zao sana, kwa sababu hilo eneo wao tayari wameshalimudu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia kwamba tupo matabaka mawili ya wanawake, na yale ambayo wanawake wa hali ya chini wanayatizama kama maslahi yao ya kuyapambania sio hayo ambayo wanawake wa tabaka la juu kwa asilimia kubwa wanayatizama kama maslahi yao.